Inapambana ili kuhakikisha ya kwamba hata kile ulichonacho, ile fahari ulionayo inakiharibu. Tulisoma habari ya wana wa Israeli walipokuwa wametoka nani Misri, wanaenda Kanaani, walifika eneo moja linaitwa Shitimu. Walipofika Shitimu, lile eneo lilikuwa na miungu yao, walikuwa na mungu waliokuwa na maabudu, walikuwa wanaitwa Baali Peori. Na walipofika lile eneo, ghafla walikamatwa, nafsi zao zikakamatwa. Lakini baada ya wao pia kushawishiwa na watu wa lile eneo, wakawashawishi kwenda kuiabudu ile miungu kwa kula vyakula vya ile miungu. Sikiliza, na saa nyingine unaweza ukakaa katikati ya hilo eneo wakakushawishi ukauingia. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwa namna moja eneo na lenyewe linachangia. Lile eneo ambalo unaishi umeliweka wakfu kwa Bwana. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Na unapoenda, hebu omba kwa ajili ya waliotangulia. Najua saa nyingine tunafika unauziwa kiwanja, alafu unaenda unajijengea tu cha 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 cha. Wewe wapendwa, sikiliza, hakuna eneo chini ya mbingu ambalo halijawahi kuwa na watu. Nataka nikwambie, hata kama umelikuta pori, kuna watu waliowahi kuishi hilo eneo. Nasema hivi, kuna watu waliowahi kuishi hilo eneo, na ndio maana ukifika nenda ukamwangalie mtu mmoja au Abraham, kila mahali alipoenda alianza kumshirikia Mungu madhabahu. Isaka na yeye alipoenda alikuwa anamwekea Mungu madhabahu. Yakobo na yeye alijenga zaidi ya madhabahu kama sijakosea tatu mpaka nne, alikuwa anamjengea Mungu. Kwa nini? Maana yake alifika eneo moja alikuwa linaitwa Luzu. Angalia jina lenyewe linaitwa Luzu, akalibadilisha jina, ndio ikajengwa madhabahu pale, akawa anakutana na Mungu pale. Kwa nini alimjengea Mungu madhabahu kwenye ile eneo? Maana yake kulikuwa na tamaduni na taratibu za lile eneo na ile miungu ya lile eneo ilizoea kuabudiwa kwa namna ile. Sasa anataka kulibadilisha kutoka kwa ile miungu na kumshirika Mungu wake pale. Kwa hiyo wapendwa, hata ukinunua eneo, hata ukinunua kiwanja, umeshindwa kabisa, ita wazee. Tafuta mchungaji aje akusaidie kupita hilo eneo, akanyage, aseme, alafu anze kujenga. Siku moja nakumbuka kuna kijana wangu mmoja alikuja hapa, sasa hivi yuko masomoni. Aliniambia, "Mtumishi, nina eneo lakini kila kijaribu kujenga halijengeki." Hapa toka huko kiwanjani kama unaenda eneo la Mpamara. Akasema yeye kila kijaribu kujenga halijengeki. Na nimepata shida sana. Lakini kabla hapo hakuna kitu cha kwake kilichokuwa kinaenda mpaka siku moja tulipoomba naye akaachilia sadaka madhabahuni pale hapo hapo Miuchi. Watu wengi unajua, ukiwaambia kuhusu sadaka nafikiri ni kuleta kwako. Sikiliza, hizi madhabahu zina nguvu hujawahi kuona wapendwa. Bwana asifiwe. Ni sisi tu hatujawahi kufundishwa, na siku moja Mungu atupe neema tufundishane habari ya nguvu ya madhabahu na sadaka yako. Sikiliza, utakaa uteseke. Siku moja nakumbuka tukiwa na mama mmoja pale kwetu, akaniambia, "Baba, nadaiwa." Nikamwambia, "Unadaiwa na wale wanaodai karibia wanakuja, na nimejaribu kutafuta ndugu zangu ili wanisaidie, kila mmoja sasa hivi alipokelea simu." Nikamwambia hilo ni kosa. Nikamuingiza kwenye neno, nikamwambia, "Sikiliza, neno la Mungu linasema ABC. Kwa hiyo twende kwenye neno." Tukaingia madhabahu, tuko pale madhabahu, tukatubu, tukaomba rehema. Nikamwambia, "Futa kabisa habari ya ndugu na nani na nani walikuwa kwenye kichwa chako, futa." Tukaingia kwenye maombi. Huwezi amini, ilikuwa siku ya Jumanne. Nikamwambia hii wiki haiishi, Mungu atakuwa amekujibu. Alihamishi kwenda Ijumaa, wiki hiyo nilikuwa nafundisha mimi. Mwaka huu akaja akaniambia, "Si mtumishi, nimeona maajabu." Nikamuuliza, "Umeona maajabu gani?" Akaniambia, "Sikiliza, naomba baadaye nikutafute." Akaniambia, "Hamna shida," kwa sababu ameona message kwenye simu yake, akajua ni mtu amemfuatia. Kwa nini? Kwa sababu jina aliloliona kwenye ile message asingetegemea kwamba mtu yule angeweza kuwa na kile kiwango ili amvushe kwa wakati huo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu naye alikuwa anadai madeni yake serikalini, alikuwa amezuiliwa, alikuwa amelisha tena muda mrefu. Sasa alipoangalia, alipoambia hivi, "Wewe umenitumia hii message, ina maana unataka mimi?" Akamwambia, "Sio utani, nimekutumia kiasi cha fedha hizo, nenda ukatoe ukalipe madeni."
Akaniambia, mtumishi uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia naomba tukutane madhabahuni. Naomba tukutane madhabahuni sasa hivi. Nikamuuliza mbona unaita? Akaniambia naomba. Akaniambia Mungu amenitendea muujiza. Naomba tumshukuru Mungu. Ulisema hii madhabahu ina nguvu. Na sisi tulikuwa hatuamini, leo nimeona. Kwa hiyo yule mama leo mueleze kitu kwa habari ya madhabahu hizi. Na tumeomba hapa. Na tutaka kukuambia nini wapendwa? Eneo na lenyewe linaweza likaharibu fahari yako, lakini eneo pia linaweza likatengeneza fahari yako na kukurudishia fahari yako. Eneo tulilonalo ni madhabahu ya Kristo tulionayo eneo hili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati wengine wanategemea madhabahu nyingine, sikiliza, na sio kila madhabahu unayoiona uikimbilie, inaweza ikakuharibia fahari. Madhabahu ya kweli ni ya Kristo. Ndio maana Paulo alikuwa anapiga kelele, anawaambia wapendwa, ni kweli hivyo mlivyoviona, mmeviona ya kwamba vinafaa, mmeviona ya kwamba vinastahili, mmeviona ya kwamba vimewapa utajiri na heshima, mmejenga majumba na mmenunua na magari na vitu na vitu, lakini nataka niwaambie, yuko Mungu wa kweli ambaye mkiwa na magonjwa mtakapomjia atawaponya. Hamna amani kwenye nyumba zenu, mna fedha lakini hamna amani kwenye ndoa, yeye anaweza kuwapa amani. Oh, mna fedha lakini afya zimetetereka, mnapokuja kwa madhabahu yake yeye anaweza kuwapa afya. Kwa nini? Kwa sababu vitu vyote vilitoka katika yeye, na yeye akasema kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, kuvipatanisha vitu vyote na mwili wake kwa njia ya msalaba wake, kwa njia ya damu yake, kwa njia ya kifo chake, alifanya amani na vitu vyote. Na tunataka kuambia nini? Hayupo mwingine, ni yeye peke yake, ni yeye peke yake, Simba wa Yuda, Simba wa kabila ya Yuda, yeye ambaye ni amani yetu, yeye ambaye ni furaha yetu, yeye ambaye ni kila kitu kwetu, ni yeye tu. Kwa hiyo Paulo akawa anawafundisha hao watu. Sasa huyu ndugu alipoona amezidiwa kete, akaenda kwa watu akakusanya, wakaanza ghasia. Lakini pamoja na kufanya ghasia, bado Mungu anatawala, bado Mungu ni mweza, bado Mungu ni yeye yule jana, leo na hata. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nimesema eneo unaloishi usiishi kienyeji yenyeji, usiishi kinini. Kwa nini? Kwa sababu hujui vinavyokuzunguka, hujui vilivyopandwa pale. Haleluya kabisa. Kwa nini? Labda ngoja, unajua saa nyingine ukisema ni rahisi watu kuona kama mtumishi bora kama anasema vitu vigumu. Hii haikuwepo kwenye notes zangu, lakini tuende kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 61. Tumefika Isaya. Isaya ile sura ya 60 mkono 66, Isaya 66 asema, maana mkono wa Bwana, mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye, asikiaye neno langu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Maana yake Mungu anatamani akuangalie. Sawa? Ukianza hapo juu anasema Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Huyu ni Isaya ambaye ameandika hii habari, anaandika habari za Mungu kwamba pamoja na kwamba Hiyo ardhi tumenunua, bado lazima tuiweke wakfu kwa Bwana, lazima tuiweke wakfu kwa Bwana. Kama Mungu inaweza ikawa ya kwake, hata miungu inaweza ikasema ni ya kwake. Si kama unanielewa? Mungu anasema kama ardhi yeye ndiye aliyefanya, bado kuna miungu inaweza ikasema. Kama shetani aliweza kwenda kwa Yesu akamwambia, ukinisujudia nitakupa hivi vyote, shetani alikuwa na uhalali gani? Yeye alipata wapi uhalali? Yeye aliwahi kuumba? Yeye aliwahi kufanya chochote? Hakuna. Lakini Mungu anasema ni ya kwake. Kama Mungu anasema ni ya kwake, shetani naye alikuwa anajivunia, anamwambia Yesu ni ya kwangu, ukinisujudia nitakupa. Kwa hiyo maana yake hii ardhi unanunua, nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, hii ardhi naiweka wakfu kwako tena, nataka nijenge ili mimi nikae kama mtumishi wako, na wewe umesema ya kwamba mahali pangu pa kupumzikia patakuwa na usalama, patakuwa na utulivu, maskani yangu. Yaani sikiliza, mwambie Mungu, alafu ukishamwambia, mwambie Mungu, naomba niweke maskani hapa sasa, na wewe uwe pamoja na mimi. Kwani kwa sababu Mungu anasema maskani za wanadamu ni pamoja na Mungu, Mungu pamoja na wanadamu. Maanake kumbe maskani zetu ni pamoja na Mungu, maanake nyumba zetu ni pamoja na nani? Na Mungu. Kama nyumba zetu ni pamoja na Mungu, basi ni sisi pamoja na Mungu, Mungu pamoja na sisi. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba tuvuke hicho kipande. Wapendwa, kurudisha fahari kuna gharama kubwa, na kwa kuwa kurudisha fahari kuna gharama kubwa, tunaona hata Yesu mwenyewe anaingia gharama ya kurudisha fahari kwa njia ya kifo chake. Na sisi hatuwezi kurudisha fahari kwa kifo. Bwana asifiwe. Ila tunarudisha fahari kwa imani kwa njia ya kifo cha Yesu pale msalabani. Haleluya. Sikiliza, fahari yako itarejeshwa kwa imani kwa njia ya kifo cha Yesu pale msalabani, kwa kuamini kifo chake na kuiamini damu yake. Na ndio maana wiki hii tumekuwa na nguvu, au Mungu ameachilia nguvu ya maombi isiyokuwa ya kawaida katikati yetu. Na wale ambao mmekuwepo juzi na jana, mmeona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumekuwa na nguvu ambayo sio ya kawaida. Kwa nini? Kwa imani ya njia ya kifo cha Yesu. Maanake kuna watu tunarudishiwa fahari yetu. Tulikuwa na uwezo wa kuomba, ghafla ulikauka, lakini ghafla unaanza kuona kuna upendo ambao unakuja na nguvu kubwa ya kuomba. Sikiliza, hata saa nyingine unafika nyumbani, ulikuwa unafika nyumbani unasikia usingizi, lakini sasa ukifika nyumbani unapata nguvu. Na nikwambie, hakuna maombi ya kuomba ukiwa umekaa. Usikubali kukaa ukiwa umeomba. Sikiliza, ukitaka kuomba inuka, simama, tembea.
Amina.
Si kama unanielewa. Maombi yanayonoga ni yale ya kutembea tembea. Unatembea kabisa, tembea, omba. Kurudisha fahari kuna gharama. Yesu ilimgharimu mauti, na kama ilimgharimu mauti, sisi haiwezi kutugharimu mauti. Gharama yetu sisi ni kuamini kifo cha Yesu pale msalabani, ndio gharama yetu. Haleluya, ni kuamini msalaba. Maana msalaba, kuna wimbo tulikuwa tunaimba, sio ni haya kwa Bwana kwake nitang'ara, mti wake sitakana, neno imara, msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo wako, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi. Oh, msalaba, msalaba wa Yesu, asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi hapo. Bwana wangu tena Mungu neno lake Uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Msalaba, msalaba wa Yesu, ina mema, katua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Unapoona fahari imeharibika, anza kuhesabu gharama. Unapoona fahari imeharibika, anza kuhesabu gharama. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Efeso ile sura ya kwanza 22, 23. Efeso mlango ule wa kwanza mstari ule wa 22 na ule wa 23. Neno la Mungu linasema hivi. Efeso, kwa Mtume Paulo kwa Efeso sura au mlango ni ule wa kwanza mstari wa 22 na ule wa 23. Tuanze ule wa 21. Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Amen. Alikubali kuingia gharama. Yesu alikubali kuingia gharama, na kwa kukubali kwake Mungu akaviweka vitu vyote chini yake. Maana yake ni pamoja na fahari yetu, pamoja na kile ambacho sisi tulikuwa tumekipoteza kilitiishwa kwake kwa ajili ya kanisa, kanisa ambalo ni mimi na wewe, sisi ambao ni mwili wa Kristo, tuna thamani kubwa sana. Hutakiwi kulalamika kwamba kuna afya yako imezorota. Hutakiwi kulalamika kwamba amani hakuna nyumbani mwako. Hutakiwi kulalamika kwamba huna furaha. Hutakiwi kulalamika kwamba watoto hawajafaulu masomo. Hutakiwi kulalamika kwamba kuna hali ya uchumi imeyumba. Ni kwa sababu vitu vyote viliwekwa chini ya miguu yake. Maanake alikasimiwa yeye ili aturudishie sisi. Na ndio maana kwenye lile somo katika kitabu kile cha Kolosai anasema ilimpendeza utimilifu wote upate kukaa. Ukae kwa nani? Uwahi kujiuliza hili swali, ukae kwangu mimi na wewe. Haukai hewani hewani tu, unakaa kwangu mimi na wewe. Na ndio maana anasema hata pale ninyi ambavyo mlifika mahali kwa sababu ya tabia zenu, kwa sababu ya matendo yenu, kwa sababu ya yale maeneo yanayowazunguka, kwa sababu ya asili zenu, mlikuwa mmefarakanishwa na baadhi ya vitu kadha wa kadha, lakini sasa amewapatanisha tena. Bwana asifiwe. Anatupatanisha, maana yake alikubali kuingia gharama. Haleluya. Na hii gharama sisi ni kwenda tu kwa imani pale msalabani, kwamba tumesikia kwamba hiki Bwana hakijakaa vizuri, tunarudi msalabani, tunakuja msalabani. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini nitamani tuvuke tena hapo kidogo ili tuone kitu kimoja, alafu tuende tukaangalie, kwa sababu naona kama somo hili bado ni refu. Nini dalili au ishara ya kwamba fahari imeharibika? Nini dalili au ishara ya kwamba fahari imeharibika? Nini dalili au ishara? Tunayapata haya katika kitabu cha Galatia ile sura ya 5 16 mpaka 21. Na tutakuwa tunapitia kwanza Hatua ya pili, kuna hatua ya tatu, kuna hatua ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, mpaka siku hatua nane hapo tutakuwa tunaona, na wewe utakuwa unajitizama katika haya, hivi niko kwenye hatua ipi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Galatia ile sura ya 5 mstari wa 16 mpaka ule wa 21. Jumapili nilijaribu kugusia gusia, lakini sasa tutaenda hatua kwa hatua. Mwambie jirani yako tutaenda hatua kwa hatua.
Nenda hatua kwa hatua.
Neno la Mungu linasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zote zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, uzushi, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi, mambo yanayofanana na haya. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hawataurithi ufalme wa Mungu. Hatua ya kwanza, mwambie jirani yako hatua ya kwanza. Leo naomba tuzungumzie hiyo hatua ya kwanza tu, kwa sababu ya muda wetu. Mwingi umefika saa ngapi hapo? Hebu nisaidie. Dakika 5 ndio. Tukaenda mpaka dakika 15 inaweza kututosha tuingie kwenye maombi. Haleluya. Haleluya.